Nini ndio mti wa mgongo kwenye uinjilisti? Anauliza Daudi, mti wa mgongo kwenye uinjilisti ni nini? Mti wa mgongo ni huu. Bila huu mti wa mgongo mtu hawezi akasimama na kutembea. Kama mti wa mgongo uko dhaifu, mtu anakuwa tu chini analala tu, anajaribu kusimama anaenda, sababu mti wa mgongo hausimami. Haleluya! Ili kila mmoja wetu asimame jinsi ninavyosimama hapa na kutembea, ni kwa sababu mti wa mgongo unafanya kazi. Huu mti wa mgongo ukiwa na maumivu, unaona mtu anachuchumaa, anatembea polepole hivi. Sasa kama hauna nguvu, mti wa mgongo hauna nguvu, mtu hawezi akasimama, anakuwa tu kiwete amelala. Haleluya! Sasa katika uinjilisti, maombi ndio mti wa mgongo. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba kila siku inabidi kuwa mtu wa maombi. Wakristo wa kanisa la Maji ya Uzima, Wakristo wote ulimwenguni wanaonisikia, kila mmoja wetu inabidi awe mtu wa maombi. Haleluya! Tusome Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 hadi 5. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 hadi 5. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 hadi 5. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 hadi 5. Biblia inasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo, ambayo kwa ajili yake nimefungwa mimi Paulo, ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Tukomboe wakati. Siku tulizonazo ni siku za mwisho. Inabidi kazi hii ya Injili iwe kasi sana. Paulo anaambia Wakolosai kwamba wadumu, wadumu sana. Ameongeza neno sana, wadumu sana katika kuomba, wakeshe sana kwa kuomba na shukurani, na kuombea pia viongozi wao wa kanisa kama wakina Paulo, wa mitume wengine wote, wao wanawaombea. Wakati huo Paulo amekuwa ni mfungwa, akaandika barua hii kwa Wakolosai, akawaambia mimi nimefungwa sababu ya Injili. Kwa hiyo ninyi nanyi mdumu katika kuomba na msisahau pia kutuombea na sisi. Haleluya! Jambo rahisi sana, kila mmoja wetu anaweza kalifanya. Twende kwa jambo la pili, ni kutumika. Jambo la kwanza tumesema kuomba, jambo la pili ni kutumika. Unawezaje kumsaidia mtu kiasi kwamba itakuwa ni kitendo cha ukarimu kwao? Ni swali la wewe kujiuliza. Unaweza kumsaidia mtu kiasi kwamba jambo hilo asilisahau katika maisha yake, na inakuwa kumbukumbu kwake kwamba siku fulani fulani amenisaidia. Haleluya! Kuna wakati fulani ambapo Wakristo wananinunulia koti kama hii, ninapoivaa nakumbuka ni fulani ambaye ameninunulia koti hili kama nalivaa leo. Na hapo Mtu huyo atapata nafasi ya kukuombea. Haleluya! Na kama alikuwa ni mtu ambaye hajamjua Kristo, ataona ule ukarimu ambao umeufanya na atasema hapana, huyu mtu amefanya ukarimu kama huu ni kwa sababu anamjua Kristo. Asingalimjua Kristo, asingalifanya jambo la ukarimu kama hili. Na kama ana moyo kama huu, ngoja na mimi kwanza nimfuate, niangalie anakoingia ni wapi, kanisa anakoenda ni wapi, kwa sababu huko ndiko amefundishwa jambo la ukarimu. Unajua, unapomsaidia mtu unafungua mlango wa fursa za kuongea naye. Kutumika kwako kunakupa sifa ya kuwa unajali na ya kuwa Yesu amefanya tofauti maishani mwako na anaweza kuleta tofauti maishani mwa wale watu ambao umewasaidia. Sio tu kuwa tajiri ndio unapaswa kusaidia watu wengine. Haleluya. Na tumesema jambo la kwanza, kuombea mtu. Kuombea mtu hahitaji mpaka uwe tajiri ili upate kumwombea mtu. Kila mtu anaweza kuomba, hata wakati wa kula unaombea chakula, unaweza ukamwombea mtu. Haleluya. Hata wakati wa kulala unaweza kumwombea mtu. Hata wakati unaendesha gari, unaendesha na unaomba, Baba nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Usiende tu ndani ya gari na unatia miziki vya dunia, sauti kubwa, watu wa Marekani wajue kwamba wewe gari lako lina spika kubwa. Hapana, tembeza gari, unajua unatoka hapa mpaka Mashtown, unakuwa na muda wa kumwomba Mungu. Baba, nakushukuru katika maisha yangu kwa sababu umeniokoa. Ninakuomba hata yule mwingine fulani upate kumgusa jinsi umenigusa. Haleluya! Unaona, kuna njia nyingi sana ambazo unaweza ukafanya kwa kuombea watu wengine, watoto wako ambao labda wamekuwa hawasikii tena, unapowaambia, unapowapatia maelekezo hawakuelewi, wapeleke, washitaki mbele za Mungu. Uinjilisti huo ndio uinjilisti wa mabadilishano, yaani unapowasaidia watu unawapa haki ya kuzungumza nao kuhusu Kristo. Hiyo ndio tunaita uinjilisti wa mabadilishano. Yaani wakati unapomtumikia mtu, unapomsaidia, utapata njia ya kuongea naye kuhusu Kristo. Haleluya.
Amen.
Wakati fulani hapa nimewapa mfano wa makanisa ambayo yanapana pancake tu asubuhi wanapatia wanafunzi. Wanafunzi wanapitia hapo, wanapewa pancake moja, wanaenda kwa mwingine, anawaambia Yesu anakupenda. Hilo tu, Yesu anakupenda. Jambo hilo linaleta mabadiliko kwa mtu. Anaangalia, hawa watu wamenipa hii pancake. Pancake ni kile kitumbula. Watajua, kumbe nimepewa kitumbula hiki sababu Yesu ananipenda. Haleluya. Hapo tayari umewasilisha injili bila nguvu yoyote ile. Makanisa mengine yanaandaa chakula asubuhi, inapeleka wa homeless, au jioni wanapelekea wa homeless. Hiyo pia unawasaidia. Unaweza ukasaidia mtu hata usafiri tu wa kwenda kazini, usafiri wa kwenda kanisani. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukasaidia mtu. Nimewahi kuwapatia mfano kwamba kuna kanisa limekuja kupaka rangi nyumbani kwangu. Wakaja wakapaka rangi, wakamaliza. Nilipe nini? Wamekataa. Ninunue chakula, hata mmeshinda hapa mpaka chakula, sema hapana, chakula tunanunua sisi wenyewe. Hao watu ni watu wa aina gani? Wa Kristo. Haleluya. Wakishakusaidia namna hiyo, Na ni vyema umfuate, na huko amekuombea. Labda mtu awe amekaliwa na shetani ndio atashindwa kupata ule msukumo wa moyo. Haleluya! Tuwe watu wa kusaidia wengine, kuwatumikia. Unasikia Mkristo mwenzako anaumwa, hajiwezi, nenda ukamsaidie. Labda nguo zimechafuka, hana hata uwezo wa kuchukua nguo kuzipeleka hata huko kwenye laundry. Ni msaada mkubwa. Kuna wageni wengine wamekuja, unakuta wako hotelini huko hakuna laundry, unawaendea, unawauliza, kuna namna naweza nikawafikisha huko laundry upate kuosha nguo. Nakumbuka wakati tumekuja hapa, palikuwa wazungu wengi ambao wanasaidiana hata pesa hizi, wanasema sisi tumeishi hapa tuna pesa lakini tunakosa hizi pesa tusaidie wanani, lakini sababu mmekuja kanisani kwetu, basi leo nitawanunulia mashine ya kuosha manguo nyumbani kwenu, ili na mimi nipate fursa ya kusaidia watu. Kuna wengine ambao hawana hiyo fursa, wajua wasaidie nani, lakini wewe unayo fursa nyingi, unajua wakimbizi ni wengi ndani ya jamii yako, kuna watu wengi ambao unaweza ukasaidia na ukabadilisha maisha yao, na watakumbuka jambo hilo la ukarimu ambalo umewatendea, na hilo litawavuta katika Ukristo. Na ndio maana unaona hao wandugu wa Mormon wanavutia watu sana, kwa sababu wanaenda na injili kwako. Mara nyingi wanatembea wawili wawili, wanakuendea na injili. Una shida gani? Oh, makauchi, sina kauchi hapa. Wanakuletea vimakauchi kama wameviokota wapi huko, kama wamevinunua kwa Goodwill dola 5 5, wanakuletea. Hawa ndio watu wazuri. Unaenda huko, kumbe umeenda kwa dini potofu. Haleluya! Kwa nini nasi tusiige mfano huo wa kuwasaidia wageni? Mungu ametupatia fursa ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wapendwa, tujue kwamba katika Mathayo sura ya 5 na mstari wa 16, Mathayo 5:16, Biblia inasema hivyo hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo 5:16. Nuru yenu, yani matendo yenu mema iangaze kwa watu wote. Watakapoona hayo matendo mema mnayoyafanya, watamtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa, usichoke hata kusaidia watu, na siri ambayo nitakawapatia, usimsaidie mtu kwa sababu atakushukuru. Kama unakuwa na hali ya kumsaidia mtu aseme atanishukuru tu, unajidanganya. Wewe msaidie na nenda zako. Haleluya! Maana kuna mara unakuta wale unaowasaidia tena ndio watakuweka chini. Yamenitokea safari nyingi katika maisha, lakini hiyo isikufanye wewe kurudi nyuma usisaidie watu wengine. Maana unapowasaidia watu unamkopesha Mungu. Haleluya! Na ipo siku Mungu atajua yale matendo uliyoyafanya. Labda umekuwa katika hali ngumu, Mungu anakupitisha, anapasua njia. Labda ulikuwa mgonjwa, unapona. Na ndio maana unaona vimakansa vinakuja vinapita, Mungu anaviondoa. Haleluya! Jana nilikuwa na maumivu makali ya kichwa, lakini tazama leo niko mzima. Maana Mungu anayaona yale matendo, anasema mtumishi wangu najua amenikopesha.
Aweza akaumia kiasi hiki. Tena nilikuwa na maumivu ambayo sijawahi kusikia, kiasi kwamba nimeenda lala na saa 1:30 jana. Huwa nalala na saa 5 siku ya Jumamosi au Jumapili au saa 6, saa 7, lakini jana hata darasani sikuwahi kwenda. Nimefungua tu darasa nikawacha huko, mimi nikaenda kulala. Lakini tazama, niko mzima mbele yenu. Haleluya! Jua Mungu anatenda miujiza kadiri ya vile na wewe unavyotumika. Usiwe tu Mkristo wa kuja kanisani, unatoka unangojea mpaka tena siku ya Jumapili tena ndio unakuja kuingia. Tafuta kitu cha kufanya katika ufalme wa Mungu. Nuru yako iangae kwa watu wengine, na nuru yako ni matendo mazuri, matendo mema unayoyafanya iangazie watu wengine wapate kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Ishi kwa jinsi ambavyo watu wataona matendo yako mema, kutumika kwako na kumjua Mungu. Watu wanapoona hayo kwako wataona yule mtu ameokoka, nao watakufuata. Basi inabidi utafute fursa za kutumika. Labda kuna Mkristo ambaye nyumbani kwake umeona majani yameota, hana muda, unaenda una mashine hapa, nikusaidie kukata hizi nyasi. Brr, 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 brr. Mungu akubariki. Si umefanya kazi tayari, atabaki anakumbuka. Tafuta fursa hiyo ya kufanya kazi ya kutumikia watu wengine. Watu wataamini katika kweli pale watakapoona imani ambayo haiwezi kuelezeka kwa jinsi yoyote ile, imani yako kubwa ulionayo, na watu pia wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la pili. Nimesema jambo la kwanza ni kuomba, na jambo la pili ni kutumika. Jambo la tatu kukaribisha. Kukaribisha ni kwamba uwakaribishe watu wasikie Injili, waje wasikie Injili. Usijali namna gani walivyo, usijali kwamba ni walevi, wana hali gani, wewe usijali. Wako wengi huko ambao wanakunywa pombe, usijali, wakaribishe tu waje kwa Bwana. Haleluya. Tumekuwa na ndugu yetu mmoja hapa ambaye yeye anapenda mvinyo sana, lakini kwa sababu tumemjali alikuwa akiingia kanisani na anakuja anafanya huduma kanisani. Alifanya huduma kanisani. Kunapokuwa na mchango kwa ajili ya majengo, anatoa mchango wake, na huku yeye anajua kwamba pombe inamsumbua, lakini pia tukampenda na tukaendelea kumuombea. Haleluya. Ni hivyo ambavyo inavyostahili kupenda kila mtu, hata mtu awe na hali gani, hata mtu awe mchafu kiasi gani. Anakuja mzee mmoja wa kizungu hapa, nawaza mmemuona hapa, mara nyingi anakuja hapa, mara tunampatia chakula, mara tunampatia pesa, tunatumika. Haleluya. Huwa tunafanya tukishakuwa tu hapa, mnamuona anatokea pale, hatumjua anatokea wapi, labda huyu ni malaika, msaidie, kama kuna chakula mpe yale. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za kutumika. Usijali mtu ana muonekano gani au mtu ni wa mtindo wa maisha gani, basi inabidi wakaribishe ili kwamba waisikie Injili. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 41. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 41. Yohana Injili sura ya kwanza na mstari wa 41. Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 41, Biblia inasema cha kwanza alichokifanya Andrea ilikuwa ni kumtafuta ndugu yake Simoni na kumwambia tumemwona Masihi. Maana yake Kristo. Kwa hiyo na wewe alika watu wengine, unawauliza jamani, unasali? Kuna mahali ambapo unasali? Kuna mara na mtu atakwambia hapana, mimi sisali maana sijui niende nisali wapi. Unamkaribisha kanisani. Haleluya! Kwa hiyo hicho kitasaidia sana. Kuwakaribisha watoto kanisani pia ni njia moja ya kusaidia Injili, maana unapokaribisha watoto tu, labda wazazi watakwambia sisi tulishachoka na miono ya makanisa. Karibisha watoto. Ipo siku wazazi watatafuta wapi watoto wanaenda kusali, na wanapofika huko wanakutana na Injili, wanaokoka. Haleluya! Kwa hiyo karibisha kila mtu, usijali mtu wa aina gani, awe mkubwa, awe mdogo, awe tajiri, awe maskini, awe amevaa vizuri, awe amevaa vibaya, mkaribishe ili apate kulisikia neno la Mungu. Haleluya! Tafuta fursa za kualika watu kanisani au katika matukio mbalimbali ya kanisa. Kama hivi tuna mkutano wa vijana wiki ijayo, alika watu. Jamani, unajua tuna mkutano wa vijana, njooni mkalisikie neno la Mungu. Watasikia neno la Mungu. Jambo la nne ni kushirikisha. Nimesema jambo la kwanza ni kuomba, jambo la pili ni kutumika, jambo la tatu ni kukaribisha, na jambo la nne ni kushirikisha. Shirikisha jinsi ambavyo watu wanavyoweza kuja kwa Kristo. Kuna njia nyingi tofauti za kushirikisha ujumbe wa Injili. Njia zipo nyingi sana. Tusome Yohana Injili sura ya 4 mstari wa 39 hadi 41. Yohana Injili, tuko katika jambo la nne la kushirikisha.
Tunasoma katika jina la Yesu Yohana 4:39 nasema
Ndiyo. Yohana 4:39 hadi 41.
ya tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliambia mambo yote niliyoyatenda. 40. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. 41. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Naweza umesikia ni habari za yule mama Msamaria aliyekutana na Yesu kwenye kisima. Mama yule aliyekutana na Yesu kwenye kisima, Yesu alivyomwambia habari zake na kumwambia, mama, wewe una mume ambaye sio wako, na yule uliye naye labda ni mwanamume wa tano. Ameshtuka. Sasa huyu mtu ni mtu wa aina gani mpaka amejua habari zangu? Ameenda mjini haraka na kuambia, jamani, nimeona mtu wa ajabu, Masihi ambaye ameniambia maneno yangu yote tangu utoto, njoni. Ameshirikisha Injili. Haleluya! Ni njia nyingi sana za kushirikisha. Endea tu watu waambie, jamani, karibu, karibu kanisani. Watu wengi wameokoka siku hiyo kwa sababu ya huyo mama. Kwa hiyo na wewe ujaribu kumwomba Mungu akuwezeshe kutumika namna hivyo hivyo kama alivyofanya huyu mama, ili kualika watu wapate kusikia Injili. Jambo la tano ni kuelezea. Inabidi uwe na muda wa kuelezea Injili. Labda hapa ndo pana ugumu kidogo, maana watu wengi labda hawana maneno ya kuongea, hawajui wataongea maneno gani kwa yule mtu. Lakini leo nataka nikusaidie mavesi fulani ambayo unaweza ukaenda nayo, ambayo unaweza ukasoma.
Maneno gani ambayo unaweza ukamwambia mtu huyo? Ni maneno machache tu ambayo unaweza ukamwambia na mtu anaokoka. Haleluya. Tuko pamoja kanisa? Tusome kwanza Matendo. Jambo la kwanza nitakwambia, jambo la kwanza, unapoenda usitegemee akili yako. Usiwazie sasa mimi mbona mimi sijui? Mimi nitafanyaje? Usitegemee akili yako. Haleluya. Wewe nenda tu na usitegemee akili yako. Mtegemee Roho Mtakatifu pale unapoenda kuelezea Injili. Jua Roho Mtakatifu ukifika pale atakupatia maneno, atakukumbusha maneno ya kuongea. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza. Usitegemee akili yako kabisa, bali mtegemee Bwana wetu Yesu Kristo. Tegemea Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 2 mstari wa 36 hadi 38, Biblia inasema hivi: basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hii ni wakati ambapo Roho Mtakatifu ameshuka. Kama vile tunavyojua hadithi, wakati Roho Mtakatifu ameshuka, watu wameanza ongea kwa lugha nyingi nyingi, na watu wakaja, watu wengi Yerusalemu wakaja, pakakusanyika mkutano mkubwa sana. Kila mmoja akaanza kusikia watu wakiongea kwa lugha yake mwenyewe. Sasa Petro amesimama kwa ujasiri, akaanza kuhubiri, akawaambia, ninyi Wayahudi, ninyi mumemsulubisha Yesu, mumemuua mwanaume ambaye hana hatia, lakini mjue huyu ambaye mumemuua, huyu ambaye mumemsulubisha, Mungu amemuinua, na huyo ndiye Kristo Bwana. Haleluya! Kwa sababu wao ndio walimuua, Biblia inasema kwamba mioyo yao ikachoma. Kumbe tumemuua Bwana. Sasa tufanye nini basi? Tuishamuua, tufanye nini? Akamwambia, tubuni, tubuni na mkabatizwe kila mtu kwa jina la Yesu, ili mpate ondoleo la dhambi na mpate kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakashuka kwenye magoti, wakaokoka siku hiyo watu 3,000. Haleluya! Wakatubu watu 3,000 wakaokoka siku hiyo. Hatua za msingi sana ambazo unapaswa kufanya unapowaelekeza watu neno ni kwamba uwasaidie watu kujua ya kuwa Mungu anawapenda. Hilo ni jambo la kwanza. Uambie hivi, unajua kwamba Mungu anakupenda? Haleluya! Jambo la kwanza hilo. Na unaweza ukasoma Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11. Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11. Yeremia sura ya 29 na mstari wa 11 unawaambia hivi, Biblia inasema hivi, Mungu anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zote, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kujua kwamba Mungu ana mawazo mazuri kwa ajili ya kila mmoja maishani mwake. Haleluya! Hata kama unakunywa pombe, lakini bado Mungu anakupenda Na anakuwazia mambo mazuri, mambo mema ya wewe kuokoka. Jambo la pili, nimesema la kwanza, wasaidie watu kujua ya kuwa Mungu anawapenda na ana mpango mkubwa kwa ajili ya maisha yao. Jambo la pili, wasaidie watu kukubali hitaji lao la kumpokea Kristo na ya kuwa wao ni wenye dhambi. Uwaambie kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23. Warumi 3:23. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza unawaambia Mungu anawapenda na anawajali na ana mawazo mazuri kwa ajili yao. Mungu anataka wapate uzima wa milele. Mungu hataki waende jehanamu. Na jambo la pili, uwaonyeshe kwamba wana haja ya kumpokea Kristo kwa sababu wao ni wenye dhambi. Warumi 3 na mstari wa 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Uonyeshe kwamba wao ni wenye dhambi, na kama mtu ni mwenye dhambi amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya! Lakini atakapompokea Kristo, utukufu wa Mungu unamrudilia. Hilo litamsaidia kuchomeka moyo, kujua kumbe nimepungukiwa hivi na utukufu wa Mungu, sasa nifanye nini? Unamwendea kwa hatua ya tatu. Uwasaidie watu kuelewa kwamba wanahitaji kumgeukia Kristo. Tufanye nini? Umgeukie Kristo tu basi, na utaona mambo yako yatakuwa salama. Tuko pamoja? Warumi 5 mstari wa 8. Andika Warumi 5 mstari wa 8. Warumi 5:8. Biblia inasema, bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tangu tulipokuwa tuko katika dhambi, Kristo amekufa kwa ajili yetu. Tangu tulipokuwa huku duniani, Kristo amekufa kwa ajili yetu. Muonyeshe mtu yule kwamba Kristo wewe na wewe pia Kristo amekufa kwa ajili yako. Ni vema umgeukie huyo Kristo, maana amekupenda na amekufa kwa ajili yako. Haleluya. Tulisema jambo la kwanza, uwasaidie wajue kwamba Mungu anawapenda. La pili, wajue kwamba wao ni wenye dhambi. La tatu, wajue kwamba wanastahili kumgeukia Kristo. Na la nne, wasaidie watu wamuombe Mungu, watafute msamaha wanaohitaji. Wanapohitaji msamaha, waambie sasa namna gani wanapaswa kufanya. Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9, Biblia inasema tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Biblia inasema hivyo katika Yohana wa kwanza sura ya 1 na mstari wa 9. Ambie watu kwamba ukiungama dhambi zako, Mungu yeye ni mwema kukusamea na kukutakasa, na utakuwa mtakatifu katika maisha yako. Hata kama ulivyo hivi, Mungu atakusamea na ataosha dhambi zako. Haleluya. Uinjilisti wa kuwasilisha neno kwa watu wengine. Hili ni jambo rahisi sana, kila mmoja anaweza kalifanya. Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Haya ni maandiko ambayo unaweza ukayapeleka na uyaweke katika hatua hii, hata kama haukuandika vichwa hivi ambavyo ninavyosema hapa, lakini kama umeandika maandiko haya kwa mstari huu, basi utajua namna maneno. Roho Mtakatifu atakupatia maneno ya kuongea. Uambie watu kwamba Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya. Akikubali tu kumfuata Kristo, umwambie sasa, kuanzia leo ya kale yamepita, sasa umekuwa mpya. Haleluya! Sisi hapa yale ya kale tuliyoyafanya katika ulimwengu wa ujinga ambayo hatukuwa tunajua yamepita zamani. Sasa tumekuwa wapya katika Kristo, tumekuwa watakatifu katika Kristo. Watakatifu oye! Amena. Sisi ni watakatifu katika Kristo. Na jambo lingine unaweza kufanya, uwasaidie sasa watu hao kuambia kwamba wamefanywa kuwa Wakristo. Wanapompokea Kristo tayari wamefanywa kuwa Wakristo. Na pia uwaonyeshe kuwa tabia zao za kale ambazo walikuwa nazo zinaweza zikarudi tena, zinaweza zikawajaribu. Na kama tabia zinaweza zikakaribia, inabidi sasa wafanye nini? Uwaonye sasa wawe watu wenye imani na watu ambao watakuwa wenye maombi, kumwomba Mungu siku zote, ili Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuwapatia nguvu. Basi wapendwa, na katika kipengele cha sita ni kile sasa kubadilisha. Uongoze watu sasa wampokee Kristo. Huhitaji kuwa na karama ya uinjilisti ili kumwongoza mtu kwa Kristo, hauhitaji hiyo. Kila mmoja anaweza kuwa shahidi na kuwasaidia wengine kuweka imani yao katika Kristo. Luka 15 mstari wa 7, Biblia inasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Hiyo ni Luka 15 mstari wa 7. Kuongoza watu kwa Kristo kunapaswa kuwa si sehemu, kunapaswa kuwa ni sehemu ya maisha yako. Kuongoza watu kwa Kristo iwe ndio sehemu ya maisha yako. Uko kazini, ongoza watu kwa Kristo. Uko sokoni, ongoza watu kwa Kristo. Cha sita cha kubadilisha sasa. Yes, kubadilisha. Yaani unawaongoza watu kwa Kristo. Hiyo ndio kubadilisha. Na tukasema Luka 15 na mstari ule wa 7. Biblia inasema kwamba mbinguni kuna furaha kubwa kwa ajili ya kondoo moja ambayo imeokoka kuliko 99 ambao hawamjui Kristo. Kwa hiyo mpendwa, mambo haya tuendelee kuyafanya. Ni kila mmoja kanisani akifanya kazi kwa pamoja ndiko kutasaidia watu wote kuja kwa Kristo. Isiwe tu jambo hili ni kwa ajili ya wachungaji peke yake kuhubiri Injili. Isiwe tu jambo hili ni kwa ajili ya uinjilisti tu, kwa ajili ya wenye maombi, kwa ajili ya sifa na maabudu. Hapana, ni kila Mkristo inabidi tuandae nuru yetu iangazie watu wote, kazini, barabarani, unapotembeza gari unaweza ukatoa Injili, sokoni, katika sherehe. Unapoona wengine wanacheza nyimbo za dunia kwenye sherehe, wewe unatulia. Isiwe wimbo wa dunia umewekwa na wewe ndio wa kwanza unaanza kucheza. Hapana, watu wataokokaje? Lakini watu wanapoona nyimbo za Kristo mnasimama mnacheza, lakini wimbo wa dunia ninyi mnakaa chini, wataona hao watu wako tofauti na sisi. Hao watu wako aina gani? Ngoja tujaribu kufuata huyo Mungu wao. Kila mahali unaweza ukawakilisha Injili, hata kwenye hizo shombe kwenye mnaenda. Haleluya! Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kila mtu anaweza kalifanya kanisani, na utakuta jina la Kristo litapewa utukufu na watu wengi wataokoka. Mungu akubariki leo kwa ajili ya neno hili. Tumesikia Hatua hizi sita ambazo zitasaidia wewe kushirikisha Injili kwa watu wengine. Tumesema hatua ya kwanza ni ile ya kuomba, hatua ya pili ni ile ya kutumika, ya tatu kukaribisha, na ya nne ni kushirikisha, ya tano ni ile ya kueleza sasa Injili, na ya sita ni ile ya kubadilisha watu. Mungu akubariki sana katika siku ya leo. Tuombe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante, asante Jehova